Unasoma darasa la ngapi?
Sisomi.
Kwa nini mami?
Nakaa na bibi, namuuguza bibi.
Mama yuko wapi?
Mama ishafariki.
Kwa hiyo unakaa na bibi tu?
Eh.
Unafanyaga nini na nini?
Nafanya kazi, naosha vyombo, kama ni kufua nafua, namwagia bibi kopo la chooni, basi na kufua na kuosha vyombo.
Na kupika, nani anapika?
Napika mimi.
Huwa unapika nini mama?
Napika kila chakula.
Mnatoa wapi chakula wakati bibi hafanyi kazi?
Eh?
Chakula mnapata wapi?
Chakula. Waga tukipataga hela, kuna anko yetu waga anatutumiaga hela. Waga anakujaga.
Huyo anko yuko wapi?
Anko. Yupo hapa hapa Mwanza, waga anakujaga.
Ni ndugu yenu au anajitolea tu kuwasaidia?
Anajitolea tu kutusaidia.
Na huwa mnapikaga nini?
Waga tunapikaga ugali na dagaa na wali.
Huwa una miaka mingapi?
Na miaka 9.
Na baba yako yuko wapi?
Baba yupo Dar.
Unamfahamu?
Ndio.
Kwa nini hajaja kukuchukua au kwa nini hajaja kuwasaidia?
Mimi baba ishaga niambiaga eti atakujaga mwezi wa 7, lakini huo mwezi wa 7 umeshapita.
Na ulikuwa unaishi na baba na mama?
Nilikuwa naishi na baba na mama, lakini mama alivyofariki ndo nikabaki na bibi.
Kwa hiyo wewe ndo unamhudumia bibi kila kitu na unamuogesha pia.
Eh. Eh.
Unawezaje kumuogesha na wewe ni mdogo?
Waga anakaaga hapo namuogesha na msugua tuna dodoki.
Na asante Shamsa,
Haya.
Mungu atakubariki.
Haya.
Unahisi kama bibi anahitaji nini?
Bibi, kitu chakula.
Sasa hivi ukimwangalia bibi pale kitandani, unahisi kama anahitaji msaada gani?
Bibi anahitaji kupona.
Anaumwa nini?
Sijui sasa bibi hata anaumwa nini, kwa sababu mimi tu nilimwonaga anampeleka hospitali wakamwekea mpira.
Huo mpira walivyomwekea wewe ulikuwa tayari uko naye?
Nikopo naye
Ni muda gani unakumbuka?
ni zamani sana, kwa sababu nilikuwa nimeshasahau kwaga nakaa mimi na bibi.